Msikilizaji, naitwa Benson Mwanza na ni wakati wa neno la himizo, na ambapo ukitaka kunifuatilia kwenye YouTube channel yangu, enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza, subscribe, na kila wakati ninapoweka video utakuwa unaipata pale, na tutakuwa tunabarikiwa kwa pamoja. Kwa hivyo jioni ya leo twende moja kwa moja katika neno la himizo.
Neno la himizo.
Neno la himizo, msikilizaji, twende pale katika kitabu cha Mambo wa Nyakati wa Pili 15 mstari wa kwanza na wa pili. Ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Obedi, naye akatoka ili amlaki Asa. Akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi, mkiwa pamoja naye, nanyi mkitafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha nyinyi. Msikilizaji, leo hii nataka kuzungumza kumtafuta Mungu na kumpenda Mungu. Maana unapompenda Mungu bila shaka atakupenda, na neno la Mungu linatuambia kwamba alitupenda hata kabla tumpende, ndio sababu alimtoa mwanawe wa pekee ili aje afe kwa ajili yangu mimi na wewe. Lakini Mungu pia anatuambia hapa kwamba tukimpenda naye atatupenda. Maana ili neno tunalosoma ni mtumishi wake Mwenyezi Mungu. Unaona inaanza na ndipo roho ya Mungu ikamjia Azaria mwana wa Obedi. Kwa hivyo si yeye alikuwa anazungumza hapa, na akaanza kuzungumza naye akatoka ili amlaki Asa. Asa alikuwa mfalme, akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda na wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye. Kumaanisha ya kwamba ukimzingatia Mungu, ukimweka Mungu ama ukimpa Mungu kipao mbele katika maisha yako, nawe pia atakupa kipao mbele. Ukimpenda huyu Mungu na ukipapa in your life kuishi na yeye, naye ataishi na wewe. Maana nyakati nyingi tunaweza kuwa tunalia, tunalia, oh, Mungu ametuacha, sijui Mungu amefanya nini akafanya nini. Lakini kumbuka katika neno lake anatuambia hivi, hatawahi tuacha. Jambo moja na ambalo ni hakikisho kwetu kwamba Mungu haezi akatuacha ni tamaa zetu na dhambi zetu na ambazo hutuondoa katika njia za Mungu. Na hawa wana watatu pale, ama haya mataifa matatu ikiwemo Israeli, na yote ni Israeli pale, walikuwa wamemwasi Mungu na walikuwa wameenda katika njia zao. Na unaposoma historia ya Israeli, walipokuwa wanamuasi Mungu, naye Mungu alikuwa anaondoka, na hivyo anawapeana katika mataifa mengine na wanapata adhabu, yani wanashambuliwa, wanapitia mateso. Na vivyo hivyo akakuja kupitia huyu mtu wake na akawaambia hivi, mkiwa pamoja nami, nami nitakuwa pamoja nanyi. Yani ni simple, msiniache, shikeni amri zangu na mzifuate, nami nitakuwa nanyi, nami nitatembea nanyi. Na anaendelea na kusema, nanyi mkinitafuta ataonekana kwenu, ama mkimtafuta huyu Mungu ataonekana kwenu. Maana nyakati nyingi tunataka kuishi maisha na ambayo hayampendezi Mungu. Vile tu Israeli ni mfano wa kanisa la leo Israeli, maana kila wakati Mungu alikuwa anawapenda vile anavyotupenda, lakini nyakati nyingi tunajipata tumeweka mambo mengine mbele, na hivyo tukasahau huyu Mungu, tukaanza kufuata mambo mengine, na wakati tunaingia kwenye shida ndipo tunamkumbuka Mungu na tunaanza kurudi katika njia zake. Lakini Mungu hataki hilo. Mungu anataka kila wakati utembee naye, anataka kila wakati umtafute naye. Mungu utafutwa kwa maombi, msikilizaji. Mungu utafutwa katika neno lake, msikilizaji. Mungu utafutwa katika mapenzi yake, kumwelewa na kumfuata. Na ndiposa akawaambia wana Israeli, mkinitafuta nitaonekana kwenu. Na angalia, namalizia na kusema hivi, lakini mkimwacha atawaacha nanyi. Wakati mwingi huambia watu it's a two way traffic. Ukinipenda nitakupenda. Mungu ni Mungu wa haki, msikilizaji. Yeye alipita yote na akatupenda hata wakati tulikuwa wenye dhambi. Lakini wakati unapomwelewa, wakati unapompokea, kuna mambo na ambayo yanahitajika kutoka kwako. Unastahili kuelewa Mungu ni wa haki na lazima neno lake litimie. Kwa hivyo kumaanisha kwamba vile anavyosema, ukinipenda nitakupenda, ukinitafuta utanipata, ukiniwacha nitakuacha. Neno lake linasema vivyo Hivyo. Na kwa maana nyakati nyingi tunapomwacha tunaingia kwenye taabu, tunaanza kujifanyia maamuzi na ambayo hayastahili. Na huyu Mungu pia anatuhakikishia tena kwamba unaposoma Mithali 8 mstari wa 17 anasema, na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Mbona usimpende Mungu? Na kumpenda Mungu ni kufanya mapenzi yake. Kumpenda Mungu ni kufuata neno lake. Kumpenda Mungu ni kufanya kile yeye mwenyewe anachopenda ukifanye. Na anasema hivi, ukimtafuta kwa bidii utamuona, lakini usipomtafuta kwa bidii hautamuona. Kazi kwako msikilizaji. Huyu Mungu anataka tutembee na yeye, tumpende na tumtafute kwa bidii. Nifuate kwenye YouTube channel Benson Mwanza kwa huu ujumbe. Kama hujaweza kupata kwenye radio, pia enda pale subscribe na utakuwa unaupata kila wakati popote pale kwa wakati wako.